Mke wangu. Mke wangu. Viatu vangu viko wapi? Nimetafuta nyumba nzima sivioni viatu vangu. Umeenda wapi? Sababu nitakaa wawili, nitakaa mimi na wewe na mimi ndio tutakaa nyumba hii. Sasa leo unanizuia mimi nisitoke. Viatu vangu sivioni. Na mimi nenda kutafuta pesa huku ili tupate kuja kula. Sasa leo nitakwenda vipi tena?
Hebu ngoja wewe bwana. Naona umeamka na vishindo, umeamka na maneno. Mimi leo sitaki maneno. Kwani bwana wewe utaratibu wa ndani unaujua hujui?
Nakujua vizuri sana.
Sasa kumbe
Sasa jana sijapata. Labda leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikitoka. Pesa nikapata. Nitakuletea jana na ya leo. Kuna ubaya.
Baba Zimataa, mimi sitaki maneno. Sitaki maneno kabisa. Mimi ninachokitaka tu utimize wajibu wako. Basi.
Sasa natimiza wajibu wangu yote hapa niko pekupeku. Nipe viatu nitimize nani wajibu wangu.
Basi timiza wajibu wako. Kama huwezi kutoka peku peku huko unakokwenda, timiza wajibu wako.
Hebu kuwa na subira. Ndoa inasema kuna shida na raha. Sasa leo una shida kidogo tayari tena unanichukulia mpaka viatu.
Unataka kuchukulia nini kingine?
Sasa kesho nikosa hela tena. Kwa sababu leo umenizuia, itakuwa siku tatu sasa.
Hapo sifike. Nakwambia hapo sifike Baba Zimataa, kuna kitu unanitafuta na nakiona.
Siwezi kwenda hivi peku peku mke wangu. Mbona unanifanyia visa namna hiyo mke wangu?
Mimi ninavyotaka Baba Zimataa jamani, sitaki maneno. Watu kila siku hapa mtaa huu Tandale hii wakisikia mayowe tu wanajua huyo Mama Zimataa na Baba Zimataa. Kitu gani lakini?
Lakini ndio naanzisha. Mama kweli wazee wamesema kuwa uyaone. Kweli leo nayaona.
Unajifanya unajilaza. Sasa wewe lala, lala. Ukiamka nataka hela, sitaki kitu kingine. Unalala. Unaona mechi hizi tena.
Nimechoka na maneno yako kila siku hayo. Yananichosha. Hebu kuwa na huruma basi mke wangu. Hata huruma huna. Unakuwa katili. Utafikiri sio mke wangu. Nimekuwa kistaarabu, nimekuwa kiungwana. Unanifanyia ushenzi namna hii. Mke wangu, hebu una huruma basi. Hebu ningie hivyo viatu mimi niondoke nikatafute riziki huko nje jamani.
Nipe hela.
Mwanangu, nimekuta hapa. Mama yako mzee una hamu ya mjukuu. Yaani nipate kijukuu nicheze nacho. Eh?
Mama, mimi unavyoniona sitamani huyo mtoto? Eh? Natamani sana ila sijapata huyo mwanaume.
Sasa sifa zako ninazozisikia utapataje mwanamume? Mara uwapige wanaume, mara uwatukane wanaume, mara sijui una yani unaueleweki. Huyu mwanamume atatulia na wewe mpaka akakuoa mkazaa kweli?
Mama, hivi mwanaume kabisa nginja nginja mpaka ndani kwangu. Eh? Analala asubuhi mimi anatoka bila kunipa hela, lazima nimpige.
Yaani wewe ndio unaona hiyo ndio vizuri. Mimi nishakuwa mtu mzima. Wewe unaweza ukanihudumia, ukaniogesha, nikiumwa unanipa dawa na je, wewe hata kuhudumia nani kama hutaki kuzaa baadaye?
Mama, una lingine una hili unaongea sasa hivi?
Hilo hilo nataka mjukuu mimi tu.
Mimi sitaki mambo ya kelele kelele. Hebu niache kwanza. Kila kitu ya kuzaa, kuzaa ndo ni? Ah. Mtoto mtoto, niacheni. Mwanangu sasa ndo kama hivyo. Wewe sasa hivi hapo umeshakuwa. Na shule umeacha mwanangu. Nachokuomba utafute kazi ufanye. Na usije ukajiingiza kwa madada poa ukaanza kuuza mwili wako. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa.
Kama umeshindwa kupata kazi mwanangu, naomba uje pale bandani kwangu, uje uoshe vyombo mimi nikiwa nahudumia wateja. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Unajua mimi mama yako niko kama mjane na kulea mimi kama mimi. Kwa hiyo usipokuwa makini mwanangu utaharibu maisha yako. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mimi nakupenda sana mwanangu. Na ndio maana
Nakupenda pia, ila nakuahidi sitakuja kubeba mimba mamangu, Sababu naiona maisha yetu yalivyo.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu, jamani.
Sawa.
Aya mamangu. Aisee.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nafurahi sana kupata mama kama wewe.
Mwenyewe nafurahi pia japokuwa umeniangusha ulivyoacha shule. Unajua umeniumiza sana mwanangu. Ila ndo sikuwa na jinsi tena nafanya. Na umri ushaenda, basi tafuta kazi. Twende kazi.
Jamani, naomba chakula jamani.
Haya, kulikoni kwenye migahawa wewe mzee?
Hiyo sio sababu, kwa sababu mtu unafanya kazi nyingi, unatoka huku na huku, huwezi kila wakati kwenda nyumbani kula. Ndio maana nimeamua kuja kula hapa ili nikaendelee na shughuli zangu.
We baba na familia yako kweli wakuja kula migahawani?
Jamani, mimi sitaki hadithi nyingi. Chakula kipo au hamna? Niambieni moja.
Chakula kipo kimejaa tele, lakini sio vizuri unavyofanya. Yule ni mwanamke mwenzangu.
Acheni umbea huo. Hebu fanyeni kazi zenu. Nataka nipe chakula nipe au hamtaki niondoke zangu. Sasa huo umbea. Hapa fanyeni kazi ya kuuza chakula, msitafute umbea wa mtu au kutafuta maisha ya mtu.
Wala hata sio umbea, kwa sababu hata mimi hapa na wasiwasi na mimi mwenyewe mke wa mtu, asije akanitokea kama inayotokea mke mwenzangu.
Hayo mengine sasa. Mimi nimepata chakula. Sasa kama hamtaki bora nikanywe soda. Akeni na chakula chenu.
Na ukweli nishakwambia unachofanya sio vizuri wewe mzee.
Ukweli gani? Ukweli gani? Kuna chakula hapa kuna ubaya?
Ukweli unaujua.
Hata ingekuwa labda nimeenda guest, nimeingia na mwanamke guest sawa.
Nenda baba.
Lakini nimekuja kula chakula. Oh, napenda umbea nyinyi. Ingia koka.
Likoge, bora nilivyokukuta. Yaani nimefumania shemeji yako macho kwa macho mpaka nyumba aloingia nimeiona. Twende tukamfumanie shoga yangu. Twende tukamharibie sasa hivi.
Hivi wewe umekosa kazi?
Nini?
Umekosa kazi ya kufanya?
Hivi hujielewi wewe? Mimi namshirikia mtu sio wangu, lakini nataka tu upendo utawale. Alafu wewe kuniambia mimi
Sikiliza bibi wewe, haikuhusu. Yule sio ndugu yako, yule ndugu yangu mimi. Kama si umbea kitu gani?
nimeshaelewa. Kila picha nimeisoma. Mnataka muwekewe kigoma mcheze, mchukue madira mvae.
Kwa hiyo shughuli yetu sio wewe inakuhusu.
La, una haya. Una nini? Una nini kwa mfano?
Vijola vyetu wewe inakuhusu kitu gani?
Kwa kipi?
La, nendaga huko umbea mkubwa wewe.
Kwa kipi mchokuwa nacho? Naenda ndio. Mimi ndio mbea mtaa sidi sikatai.
La, kilichokutoa nyumbani kwako mpaka kuja kwangu mimi kitu gani?
Miguu, miguu.
Umbea ndio umekutoa huko.
Miguu ndio natoka nyumbani kaja kwako.
Wewe una ndugu na masoksi wewe?
La, mafriji basi mumpoze mako wenu.
Mimi bwana yake masoksi tukamfumanie, ndugu yake masoksi tukamfumanie, unamtaka.
Mnataka kuomba maji yako baridi mtaani.
Unamtaka wewe mume masoksi.
Yaani pisheni.
La, una haya. Nenda huko ndandako sovo wewe.
Leo nimekupata.
Mtoto mbona amekuwa kama nywele?
Usishangae, naomba hela yangu. Siku tatu nakuja nagonga mlango na hela yangu kama vile nakuomba. Naomba hela yangu, naomba chenchi yangu, usinitanie.
Kweli. Kweli wewe umekuwa kama nywele. Maana mama ukikua ziko kichwani. Ukiongezeka kidogo ha kwa pale. Ukimalizika ha. Saa hizi. Saa hizi ndio kuja kuomba hela yako. 300 saa hizi. Biashara ishamaliza kuja kuniomba hela. Njoo kesho. Umenielewa vizuri? Saa hizi nimeshatumia, nimefanya biashara zangu nyingine.
Hela yangu lazima unipe.
Sasa nisikilize. Kama unaona vipi wewe ingia ndani kwako. Maana mimi sasa natoka. Au leo uje kesho asubuhi uchukue vitumbua vitatu, sawa?
Wewe mama unajua usinitanie.
Wewe sina chenji.
Hela yangu unanipa leo hapa unachimbika unapoenda hela yangu unanipa, ona ni habari za ajabu.
Nimekwambia sina bwana wewe. Sina hela.
Mimi mwenyewe maisha magumu.
Wewe nani kakuleta mjini?
Wewe 300 unaiona ndogo.
Mjini kakuleta nani upe shida bwana?
Hela yangu unanipa.
Sina. Na safari, na safari.
Nakwambia hela yangu hii hela naitegemea, hela yangu unanipa, usiniletee babaifu mimi. Huko unakwenda tutaenda wote mpaka hela yangu unipe.
Nenda kwa Unataka kwenda ninakokwenda? Twende. Twende. Mimi na mama Zimataa niko busy.
Hela yangu unanipa.
Kuliko biza kila kitu. Nimekwambia sina hela.
Nakwambia kama umezoeaga kuwasumbua watu kutowasumbua wao, lakini mimi hela yangu utanipa.
Wote nifanya nini mimi wewe?
Hela yangu utanipa. Twende. Mbona sio udhaifu na wewe? Twende.
Huna kuniambia bwana.